Mambo vipi mwana Kizuri Digital, tukiwa bado tunaendelea kuweza kufuatilia taarifa mbalimbali, na sasa nina mchongo hapa katika upande wa kimichezo kuhusiana na CAR. Bwana, uteuzi wa Rigobert Song kama kocha wa timu ya taifa umeweza kupingwa, sijui sababu ni nini aisee. Sasa shirikisho la soka la Jamhuri ya Afrika ya Kati limepinga kuteuliwa kwa Rigobert Song kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya CAR. Sasa CAR FA inasema ilishangaa kwamba waziri wa michezo alimchagua Bwana Song badala ya nahodha wa zamani wa timu ya taifa Elog Enza Yamisi aliyeteuliwa kuwa naibu wa Bwana Song. Sasa shirikisho hilo limepinga uteuzi huo katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa siku ya Jumanne. Sasa hali kama hiyo ilizuka nchini Cameroon kufuatia kuteuliwa kwa Marc Brys kama kocha wa timu ya taifa ya Cameroon mwaka jana, na Song pia mwenye umri wa miaka 48 anachukua nafasi ya Mswizi Raoul Savoy ambaye alitimuliwa Oktoba kuelekea mwisho wa kampeni ya CAR ya kufuzu kwa kombe la mataifa Afrika mwaka 2025. Sasa Song ambaye alicheza Cameroon mara 137 katika kipindi cha miaka 17 ya soka lake la kimataifa, aliwahi kuongoza pia timu ya soka ya nchi yake kwa miaka miwili. Beki huyo wa zamani wa Liverpool na West Ham aliongoza Indomitable Lions kwenye michuano ya kombe la dunia la mwaka 2022, na kama utakuwa umesahau ilikuwa ni nchini Qatar, na kombe la mataifa ya Afrika mwaka jana, ambapo sasa timu hiyo ilitolewa katika hatua ya 16 bora. E bwana, ichukue hiyo hapo, uteuzi wa Rigobert Song kama kocha wa timu ya taifa umeweza kupingwa. Hebu imagine kama ndo ingekuwa wewe sasa umeteuliwa sehemu alafu mwisho wa siku watu wanakupinga. Komenti yako ni jambo la msingi zaidi kwetu, lakini pia na like yako pia itakuwa ni jambo la msingi zaidi. Usisahau pia kupitia YouTube kuweza kusubscribe, lakini TikTok na Instagram usisahau kuweza kutufollow ili kila taarifa ambayo tunakuwa tunaipandisha wewe uwe wa kwanza.